Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Leo tarehe 10 Mei 2025 jijini Dar es Salaam ameeleza suala la klabu ya Simba kuwataka wakutane fainali katika kombe la CRDB Federation Cup. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga ambaye ni Ali Shabani Kamwe? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Yanga wote sisi duniani, wana Yanga wote duniani tunakubaliana jambo moja kimsingi, Simba ni mteja wetu, ni mwembe wetu wa uwani.
Eh?
Hiyo sio siri, kila mwana Yanga na nyinyi waandishi mnajua kabisa kwamba Simba Sports ni mwembe wa uwani wa Yanga Afrika. Yanga akiwa na hamu na dodo haendi Mtibwa, haendi sijui Ruvu Shooting, haendi, anakuja Msimbazi kuchukua dodo lake akale. Hatupati shida sisi kumfunga Simba, haijawahi kuwa tatizo, na ndiyo maana zimefika hizo mara nyingi mfuito na shona tu. Yaani sasa hivi kitaalam, kama mtu anaumwa kidonda, mshono ukianza kufunga, mwanadamu ana tabia ya kujisahau, unaelewa eh? Lakini sisi tuliye mshona huu mshono tunajua nyuzi gani tukivuta tu kilio kinaanza tena. Kwa hiyo sisi tunajua na wao wanajua.
Eh?
Yaani hii ninachokwambia na wao wanakijua kwamba wao ni mwembe wetu wa uwani. Yaani hii wanaosema Yanga sio hatuogopa sisi. Sisi tuwaogope wao, sisi Yanga Afrika. Sisi msimu huu mara 4 na imefika hatua kwenye mechi zetu walivyonogewa na utamu wetu, tusipofunga goli si wanatufungia wao, tupate tu raha. Ndio sisi tumuogope huyo mtu.
Eh.
Maana tukaamua hata hiyo mechi tusiende, wakajifunga wao wenyewe hiyo mechi.
Eh.
Kaka, Yanga inatisha.
Eh.
Mimi nakwambia Yanga inatisha she.
Mpaka wanajifunga
Yaani wenyewe sisi tukaamua tu yote tarehe 15 waende tu wenyewe, mtashuhudia maajabu nyie siku hiyo. Waende wenyewe pale watafunga huku. Hofu Yanga inatisha na wanajua. Sasa sisi Mwenyezi Mungu tunamshukuru na tunamuomba sana atusaidie njia ya CRDB Federation Cup iwe ni njia iliyonyooka kwetu sisi na kwao.
Eh.
Yaani Mungu atunyoshee sisi na kwao. Yaani ndugu zangu wana Yanga mtanisamee, labda kama nawaombea dua njema wamfunge Singida itawakwaza, mtanisamee. Mimi nataka bwana waje kwenye fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Sisi tunakwenda Tanga. Leo nimefanya kikao na baadhi ya waratibu wa safari. Tutainua gari 50 hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga.
Do.
Gari 50 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga. Maana yake huu mchezo tuko nao serious kweli kweli. Tunautaka kweli kweli. Kwa sababu hiyo mechi ina mechi ya JKT, Yanga na JKT, alafu kuna mshenga yuko pale katikati. Jukumu la Yanga ni kumfunga JKT Tanzania ili mshenga apeleke salamu kwa mai wetu.
Mshenga ni nani?
Unajua njia ambayo imekuwa na shida sasa hivi ni njia ya barazani. Kumekuwa na watu wengi, hata wewe kijana unafahamu. Umepanga nyumba hizi alafu geti la kuingilia liko mbele kule, watu ni wengi. Hata kama umekuja na totos hivi
Kudribomali ngumu.
kutaka kumpitisha pale unapata shida. Naelewa eh? Lakini geti la uwani hainaga mushkil.
Eh.
Ni kichochoro unadumbukia. Kwa hiyo CRDB kwenye situation hii ni geti letu la uwani.
Kwa hiyo nusu ni kipigo cha mshenga.
Kwa hiyo huku mbele huku, huku mbele huku ukiingia utasalimia watu pale kidogo, bwana kwema, habari za asubuhi, bwana mashindaje na nini, ni kutafuta tu kuwaso. Ndio maana watu wengi kwenye mechi ya dabi ya huku ya ligi watu maneno mengi kwa sababu watu wako wengi pale mbele. Usalimie kidogo na nini ndio upitishe mtu. Lakini huku nyuma shekhe, kauli ni moja tu huku, ishara ni moja kwamba nyuma kuna mtu huku. Ushasikia? Unajua kuna mwanaume ndani humo, huwezi kudumbukia. Kwa hiyo sisi tutakwenda kupambana kwa jasho lote Tanga, sio kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu ya kufika fainali tumalize hili jambo, tumshone JKT, tupate matokeo mazuri ili mshenga apeleke salamu kwa mai wetu.